Ni Septemba 7, 2017. Ni matumaini yangu umeamka salama asubuhi ya leo. Karibu katika MCL Magazetini. Utakuwa nami Aurea Simtoe. Leo tuna magazeti matatu. Tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza tutakuwa naye mhariri kutoka gazeti la Mwananchi, Juliet Kulangwa, ili aweze kutuambia kile kilichojiri siku ya leo.
Leo kama kawaida gazeti letu limesheheni habari ni nyingi, lakini labda kwa uchache tu nitawaambia watazamaji wetu habari chache ambazo tunazo kubwa. Habari kubwa leo ni kuhusiana na makinikia. Tunaona swala la makinikia limerudi tena, na safari hii tunaona Almasi na Tanzanite zikiwataja baadhi ya mawaziri kuhusika kuingia mikataba mibovu. Gazeti letu leo linakuletea uchambuzi wa kina wa taarifa hiyo ambayo jana wengi wameisikia juu juu. Katika habari nyingine, mfanyabiashara Yusuf Manji ameendelea kutawala vichwa vya habari, na safari hii tunaambiwa ameukosa udiwani kwa sababu mbalimbali ambazo zimetajwa. Undani wa habari hiyo pia unaweza ukasoma ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Katika habari nyingine tunaambiwa CCM waishangaa Cuf. Wameishangaa Cuf kwa kumkaribisha kiongozi ambaye aliwakimbia wakati wa vita. Ni kiongozi gani huyu ambaye CCM wanamshangaa na ni vita ipi basi aliwakimbia? Unaweza kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi na kujua undani wa habari hiyo. Na katika michezo tunaona rais mpya wa TFF Wallace Karia amewateua waandishi katika kamati ya tuzo. Mmoja wa waandishi hao ni mfanyakazi wa kampuni hii ya Mwananchi. Basi na kwa undani wa habari hiyo pia unaweza kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Baada ya kuweza kufahamu kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi, hivi sasa tunaenda kuangalia katika gazeti la Thecitizen ambapo tutakuwa naye mwandishi mwandamizi Deogratias Kamagi.
Gazeti lako pendwa la Thecitizen siku ya leo Alhamisi limesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni inatoka bungeni mjini Dodoma, ambapo siku ya jana spika wa bunge alipokea ripoti ya uchunguzi kutoka kamati teule mbili za kuchunguza biashara ya madini ya Tanzanite na almasi, ambapo ripoti hizo zimebaini madudu mbalimbali katika sekta ya madini. Sasa nini ambacho kimezungumzwa? Jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen. Habari ya pili inatoka hapa jijini Dar es Salaam, inahusu mambo ya afya, ambapo siku ya jana wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi katika viwanja vya Mnazi Mmoja kupima afya zao. Sasa nini ambacho kimejiri zaidi? Thecitizen imekuandalia uchambuzi yakinifu. Habari ya tatu inatoka mkoani Arusha, ambapo siku ya jana jeshi la polisi mkoani humo lilithibitisha kwamba maiti za watoto wawili zilizoopolewa siku ya juzi ni za wale walioripotiwa kutekwa. Na katika habari za michezo, siku ya Jumapili kutakuwa kuna ligi kuu itaendelea kati ya Yanga pamoja na timu ya Njombe Mji mjini Mbeya. Sasa kocha wa timu ya Njombe Mji amejigamba kwamba yupo tayari kuigaragaza vibaya sana timu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ya jijini Dar es Salaam. Sasa kwa undani wa habari hizi jipatie nakala yako gazeti la Thecitizen siku ya leo Alhamis.
Baada ya kuweza kufahamu kilichojiri katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen, hivi sasa tunaenda kuangalia katika upande wa burudani na michezo kupitia gazeti letu la Mwanaspoti, na hapa tutakuwa naye mmoja kati ya wahariri ambaye ni Joseph Damas.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo utapata mambo mbalimbali, habari za kitaifa na kimataifa, lakini kubwa ni bato kati ya Yanga na Simba, na hatimaye kiungo wa Mbao FC ameidhinishwa kuchezea Yanga kwa msimu huu baada ya vuguvugu la kumgombea mchezaji huyo kati ya Yanga na Simba. Lakini kocha wa Simba Joseph Omog ameshtukia makocha wa Yanga na mbinu zao ambazo anataka kuzifanya msimu huu. Mwanaspoti itakupa kwa undani. Lakini kule Ulaya, mastaa Brazili ambao wanacheza soka nchini England wamekodiwa ndege maalum kwa ajili ya kuwaisha na mtanange wa Jumapili kati ya Manchester City na Liverpool. Kwa hayo na mengine mengi, kamata nakala yako Mwanaspoti.
Na mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazetini siku hii ya leo, na usikose kupitia katika mitandao yetu ya kijamii na pia tovuti yetu. Pia usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu kile kinachojiri kila wakati. Asante na kwaheri.